Bwana sifiwe. Uniite Apotre Jean Baptiste Paluku Mulovera na mke wangu ni Janete Masika. Natafuta kuzungumza kuhusu milango tatu ambao binadamu tunafungua kwa shetani kwa kuzuru maisha yetu. Kuna milango tatu ambayo shetani anatumia ili apate kuvamia maisha yetu. Mlango ya kwanza ni kukosa kusamehe. Kukosa kusamehe ni mlango mkubwa ambao shetani anatumia. Elewa kwamba kama unasamehe mtu, haulibere tu ule mtu mwenyewe unasamehe, lakini unajilibere pia we mwenyewe. Ndani ya kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 14, maandiko nasema tukisamehe na Baba wetu wa mbinguni naye atatusamehe. Kusema na sisi tutakuwa libere. Mlango wa pili ni yale ambayo tuko natazama, yenye macho ya mtu inaangalia. Kila kitu ambacho utaangalia kikiwa kiovu, shetani atapata nafasi. Elewa, macho iko na mystère, yani mystère ya kuweza, iko na uwezo ya kukokota vitu vinaingia ndani ya cerveau na ndani ya maisha ya mtu. Unaweza kuambukizwa tu jua kutazama, swate kutazama telefone, kutazama video, maseries tunaonaka. Ndani ya kitabu ambacho ni kitabu cha Zaburi 101 mstari wa 3, maandiko nasema, Bwana anasema sitaweka macho yangu juu ya vitu viovu. Ni kusema wakati ambao unaweka macho yako juu ya vitu viovu, vitu viovu vitakuingia. Pale ni mlango ambao inafunguliwa kwa shetani kutuingilia na kuweza kupata maisha yetu na kuharibu. Maana shetani ni mwizi, huja kuharibu, kuua, kusambaza na kuharibu, yani kuua na kuiba. Tafadhali, kama ulikuwa mtu ambao uko mwenye kuomba sana, lakini utakuwa distrait, jua kuangalia matelefone, video za watu wengine. Njia ya tatu ni kutokuomba. Ndani ya kitabu ambacho ni kitabu cha Mathayo sura ya 26, maandiko inasema kwamba Yesu akamwambia, ombeni msije mkaingia katika majaribu. Mwenyewe anakutande ni Satan, ni shetani ambaye anakutande. Kama unakosa kuomba, ni mlango mkubwa ya kuweza kufungulia shetani kuingia. Shetani anaingia kupitia vitu mbalimbali. Shetani akikuingilia na kuingilia, anaanza kukujaribu katika kila njia, kiuchumi, kiafya, kiakili, matengano, vita, ugomvi katika relation yako. Ndugu mpendwa, elewa kufunga hii milango. Kufunga mlango wa kwanza ambao ni pardon, ni kusamehe wengine. Mtu akikukosea, musamehe kabla haja kuomba msamaha. Pale utakuwa umejilibere wewe mwenyewe na umezuiza shetani ambao alikupangia kwamba kupitia mtu huyu atakaye kukosea kutakuwa separation ambao ni ya milele. Maana kumbuka, kuna watu wengine wanasema mimi sitamsameheaka mpaka kufa. Elewa kama maisha yako nawe itafungwa mpaka kufa. Pardon inalibere, haiko kulibere ule mwenye ulisamehe, na wewe mwenyewe umejilibere. Bwana sifiwe. Kutazama, kutokuzuiza macho yako ndani ya kutazama vitu katika telefoni, ndani ya mitandao, kwenye ma Facebook, kwenye ma TikTok, inakusaidia sana macho yako itazame vitu vizuri vitakatifu. Maandiko nasema ndani ya kitabu cha Joshua sura yake ya kwanza mstari wa 8 nasema, na kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, utatazama ndani yake mchana na usiku. Tazama maandiko katika telefoni, kuna Biblia ndani ya masimu zetu, makompyuta, kuna maneno ya Mungu. Unaweza ukajifunza vitu vingi, lakini si kutazama vitu vibaya viovu. Bwana sifiwe. Kile unachotazama kitakuasiri.
Jambo la tatu, mlango wa tatu kuifunga ni kushimama katika hali ya maombi. Maandiko nasema na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, ombeni pasipo kuacha. Kuwa na bidii katika kazi, maana tukidumu katika maombi, ndugu mpendwa, maandiko nasema ndani ya kitabu cha Mezali sura yake ya 8 mstari ya 17 nasema, ninawapenda wanaonipenda na wale wanaonipenda wakinitafuta kwa bidii watanipata. Nitawapa vitu ambavyo ni vya thamani kuliko fedha. Basi Mungu akubariki sana. Sijui kuna njia gani ambao unaregea ndani leo. Maana inawezekana kupitia kutokusamehe, kuna mtu ulishakatala kumsamehe. Sijue kupitia chombo cha mkononi chako chenyewe imekuwa ni tatizo la mazoifu ambao iko na wewe katika maisha yako leo, ambayo shetani ameshakubana ndani. Sijue ni kwa sababu umeneglige priere, ndio maana kuko shida ambazo zinakuvamia mpaka wakati ule umeshindwa kufanyikiwa vitu vingi. Ndugu mpendwa, njoo muda hii ambao tuko ndani, wakati wa kuweza kufunga milango ambao imefunguliwa, shetani ametuiba kupitia hiyo. Hiyo milango tatu, ukifunga milango tatu, nakwambia kwamba ile milango ukifunga utashuhudia matendo makubwa ya Mungu. Basi unamfuata Jean Baptiste Paluku Mulovery na mkwangu ni Janete Masika. Nakutakia baraka na amani katika jina la Yesu. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nimesema kuna milango tatu ambao Bwana shetani anapitiaka katika maisha yetu, anapitiaka kuingia katika maisha yetu. Huyu baba na huyu mama na huyu kaka na huyu dada na huyu kijana. Sasa ingine shida ambayo anapitia ni kwa sababu alikosa kusamehe ndugu yake jirani, ashakosa kusamehe baba yake na mama yake. Baba, mpatie nguvu ya kusamehe. Sasa ingine Bwana ni kwa sababu ya vile ambayo anatazama, mara mingi akili yake imebadilika, vitu vyenye anaona kwenye internet. Akili yake imebadilika na amegeuka, amekuwa mtu mwingine. Saa zingine nguvu za internet zimembadilisha. Bwana, naomba msaidie kuachana na hivyo na kuangalia vitu vizuri. Achague kutazama Biblia, achague kutazama maneno yako na ama na kusoma na kujifunza mambo mengine kuhusu mafanikio ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo. Saa zingine Bwana ameneglige priere, naomba roho ya priere ipate kuweza kushima kuinuka ndani mwake ili kwamba apate kuwa mshindi katika njia zake. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Basi kama umebarikiwa, partage kwa mtu mwingine, na naamini ya kwamba utakapomtumia hiyo, naye atakapobarikiwa atatumia mwingine, na wewe utabarikiwa. Wakati unapotuma unakuwa umesaidia mtu mwingine kama vile ulivyosaidiwa. Basi Mungu akutendee mema